Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Yusuf Mazimu, karibu sana katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, idadi ya vifo vitokanavyo na korona nchini Marekani vyafikia nusu milioni. Rais Biden aamuru bendera kupepea nusu mlingoti kuomboleza. Utafiti mpya unabainisha zaidi ya robo tatu wanawake wote wenye asili ya Afrika duniani kupata uvimbe katika kizazi. Lakini madaktari wanasemaje?
Uvimbe huu ndo unasababisha watu wasipate watoto. Kwa hiyo ule uwepo wa uvimbe unabana ule mji wa mimba kiasi kwamba mtu hawezi kupata ujauzito, mwisho wa siku anashindwa kupata watoto.
Na kodi ya ardhi nchini Rwanda yafikia asilimia 275. Wananchi wanaanza kuuza maeneo yao kukwepa kutaifishwa.
Uburyo ubu ngubu ngiye nko
Sijataka hata kuuliza franga za kodi ninazodaiwa, kwani siwezi kuzipata. Nitalazimika kwanza kuuza nusu ya ardhi yangu, vinginevyo nahofia mali yangu itachukuliwa na serikali.
utanga ibya leta tuzabutwara.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdallah.
Shukran Yusuf Mazimu. Rais wa Marekani Joe Biden ameelezea vifo vya raia wa Marekani zaidi ya nusu milioni vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya korona kama hatua ya kuumiza moyo. Akiongea katika ikulu ya White House, Bwana Biden amesema kuwa Wamarekani waliofariki ndani ya mwaka mmoja kutokana na virusi vya korona ni wengi sana ikilinganishwa na watu waliofariki katika vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Rais Biden ameamuru bendera kwenye majengo ya shirikisho zipeperushwe nusu mlingoti kwa siku 5 kama ishara ya kutoa heshima kwa raia wa Marekani waliofariki kutokana na janga la korona. Matokeo ya utafiti uliofanywa nchini Nigeria yanaonyesha kuwa viwango vya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo ni kubwa zaidi kuliko kama ilivyoripotiwa hapo awali. Utafiti huo umeonyesha kuwa karibu watu milioni 4 wangeweza kuambukizwa virusi hivyo katika mji wa Lagos nchini humo, ambapo mpaka sasa jumla idadi ya maambukizi ni 54,000. Taarifa ya Mayen Jones inawasilishwa na Esther Lwambano.
Utafiti huo uliofanywa na kituo cha kudhibiti magonjwa na taasisi ya utafiti wa tiba ya Nigeria imewashangaza wengi nchini humo. Sampuli za damu zilichukuliwa kutoka kwa watu 10,000 kwenye majimbo 4 na kupimwa ili kuangalia kinga ya mwili dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, vipimo vilionyesha kuwa mtu mmoja kati ya watano waliopimwa katika majimbo ya Lagos, Enugu na Nasarawa alikuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Huku wiki hii taifa hilo likiadhimisha mwaka mmoja tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona, mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa nchini humo amesema kuwa utafiti huo umefanya juhudi za nchi hiyo kupata chanjo kuwa muhimu.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametangaza mipango ya kuondoa vizuizi vyote vilivyowekwa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Kama njia ya kuanza kulegeza masharti hayo, shule na maeneo ambayo watu walikuwa wakikutana yatafunguliwa rasmi ndani ya wiki 2 zijazo. Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa anakubali kwamba kulegeza masharti kutapelekea kuongezeka kwa idadi ya maambukizi na vifo zaidi, lakini kuna vigezo vitakavyozingatiwa kabla ya kulegezwa kwa masharti hayo, ikiwemo upatikanaji wa chanjo na shinikizo kutoka kwa huduma za afya nchini humo. Na hatimaye ni kwamba Marekani imewekea vikwazo wanachama wengine wawili wa jeshi la Myanmar kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mapema mwezi huu. Wizara ya fedha nchini humo imesema kuwa jeshi hilo lazima libadilike na kurudisha haraka serikali iliyochaguliwa kidemokrasia. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani amesema kuwa utawala wa taifa hilo hautasita kuchukua hatua zaidi dhidi ya wale wanaofanya vurugu au kukandamiza maamuzi ya watu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja tuanze taarifa zetu kwa siku ya leo, na tunaanzia kule nchini Marekani ambapo idadi ya watu ambao wamefariki dunia kwa sababu ya COVID-19 nchini humo imefikia nusu milioni. Kwa sababu hiyo, Rais Joe Biden ameamuru bendera kupepea nusu mlingoti kwa siku 5 kama hatua ya kutoa heshima kwa waliopoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huo. Akizungumza kwa njia ya television mjini Washington, Rais Biden ameonekana kuungana kipekee na wale wanaoomboleza kwa sababu ya kupoteza ndugu zao.
I know all too well I know what it's like to not be there when it happens.
Nawafahamu wote, naelewa nini ambacho hakikuenda sawa.
I know what it's like when you are there, holding your hands, look in your eye, and they slip away.
Naelewa nini kinatokea mnaposhikana mikono. Nikiangalia macho yenu naona yanapoteza nguvu.
That black hole in your chest, you feel like you're being sucked into it.
Huzuni mlionayo, maswali mlionayo. Kwa wengine wenu ni mwaka mmoja sasa, wengine juma moja, na wengine siku moja, na hata wengine saa moja iliyopita tangu muingie kwenye huzuni wa kupoteza jamaa zenu.
The survivor's remorse, anger, questions of faith in your soul. For some of you, it's been a year, a month, a week, a day, even an hour. And I know that when you stare at that empty chair around the kitchen table, it brings it all back no matter how long ago it happened.
Natambua mnaona baadhi ya viti vikiwa tupu jikoni mwenu kwa sababu ya kuwapoteza wapendwa wenu ambao wangevikalia viti hivyo.
Year, a month, a week, a day, even an hour.
Yote haya yanawakumbusha mambo yaliyopita.
It brings it all back no matter how long ago it happened.
Mapema siku ya Jumatatu, mshauri mkuu wa masuala ya dawa wa ikulu ya White House Dr. Anthony Fauci, katika mahojiano na waandishi wa habari, aliulizwa mtazamo wake kwamba ni nini anadhani sababu ya idadi hiyo kubwa ya vifo nchini Marekani.
I try to analyze what the most compelling reason why we've done worse than we should have done.
Najaribu kufanya upembuzi na ulinganifu wa sababu zilizotufanya kufikia hapa ama kufanya vibaya katika vita dhidi ya korona, na sielewi kama kweli jambo hili ni sahihi, na hasa napofikiria kama mtu mwenye dhamana ya afya ya umma.
And I don't know if this is true, but it feels this way to me as a public health person, that if ever you did not want to have an outbreak of any sort in a certain condition, it would be in the condition which is what we have.
Hii ndiyo hutokea pale mtu unaposhindwa kuendana na mazingira halisi ya mlipuko. Hiki ndicho kilichotupata.
Ni mshauri mkuu wa masuala ya dawa wa ikulu ya Marekani Dr. Anthony Fauci. Kwa mujibu wa tafiti, wanawake wengi Afrika wanasumbuliwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Inakadiriwa kwamba asilimia 80 ya wanawake wenye asili ya Afrika watakumbana na tatizo hili katika maisha yao. Ziko tafiti chache ambazo zinaeleza hasa nini chanzo cha uvimbe kwenye kizazi, hali inaongeza hatari zaidi kwa wanawake weusi kuweza kupata tatizo hilo ambalo kawaida hupelekea ugumba. Taarifa ya Azezat Olalua inawasilishwa hapa na Leonard Mubali.
Akiwa msichana aliyevunja ungo, Janine D. Ark alikumbwa na matatizo yanayowakumba wanawake wengi waliofikia umri huo. Maumivu makali ya mara kwa mara nyakati za hedhi yalimtia Janine katika hali ya upweke na huzuni mwingi. Hakujua kuwa matatizo hayo yangeathiri pia kizazi chake, kwani baadaye aligundulika kuwa na uvimbe katika kizazi, hali ambayo ilimsababishia maradhi yaitwayo fibroids katika lugha ya Kiingereza.
Faut avouer que en tant que jeune fille scolarisée
Wakati wa usichana wangu nilipokuwa shuleni, nilipatwa na maumivu mengi yanayotokana na hedhi. Kutofahamu vyema kilichokuwa kinaendelea pia kuliniongezea tatizo nilokuwa nalo. Hata nyumbani, japo nilikuwa nikielezea maumivu niliyokuwa nayo, ilionekana kama jambo la kawaida wakati wa hedhi.
et même au domicile.
Daktari Ngozi Obi, mtaalamu wa masuala ya uzazi aliyoko Lagos nchini Nigeria, pia aliwahi kukumbwa na matatizo kama haya. Anaeleza kwamba hedhi nzito kama alizokuwa nazo Janine ni mojawapo ya dalili za ugonjwa huu.
The most common symptom is bleeding and heavy menstrual bleeding.
Dalili kuu ya ugonjwa huu ni hedhi nzito, yani kuvuja damu kwa wingi, na hilo linaweza kuhatarisha maisha.
And sometimes it can be very heavy and it can be life-threatening. When they are big, they tend to cause pressure symptoms on the surrounding organs, like on the bladder.
Uvimbe unapokuwa mkubwa pia huathiri viungo vingine vilivyo karibu na kizazi kama vile kibofu cha mkojo. Uvimbe mara nyingi hukifinya kibofu na kusababisha mtu kwenda haja ndogo ndogo mara kwa mara.
It can compress the bladder, causing frequency of urination. It can also cause renal damage in long-standing cases.
Mara nyingine husababisha uharibifu wa figo na hata kuathiri utendaji kazi wa utumbo mkubwa.
And then it can also affect the rectum. It can have constipation in cases. And then it can also affect the rectum. It can have constipation.
Kwa mujibu wa kituo cha kitaifa National Center for Biotechnology Information, asilimia 80 ya wanawake wenye asili ya Kiafrika hukumbwa na maradhi ya fibroids. Baadhi huathirika hata katika umri mdogo na athari kuwa kubwa zaidi. Matibabu ya ugonjwa wa fibroids mara nyingi huwa ni upasuaji. Upasuaji huo mara nyingine huhusisha kuondolewa kwa uvimbe ulioko ama kuondolewa kwa kizazi jumla. Nana Konama aliwahi kufanyiwa upasuaji kuondoa uvimbe wa fibroids na hajutii kufanya uamuzi huo. Jean Agyarko naye pia alifanyiwa upasuaji huo na baada ya matibabu hayo amejaliwa kupata mtoto.
Tukisalia kwenye swala hili la uvimbe kwenye kizazi, lipo swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza kwamba tatizo hili linawakumba sana wanawake weusi wenye asili Afrika. Kwa nini hasa? Nilipeleka jambo hilo kwa njia ya simu kwa Dr. Luzinga Membe kutoka nchini Tanzania.
Hiyo ni majibu ya kitafiti zaidi, ambapo kama ni studies nyingi zimefanyika kwenye nchi za wenzetu, mfano Marekani, Uingereza na sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta walivyoangalia watu wenye hizi shida, wengi walionekana ni watu wenye jamii ya watu wa Afrika ambao tunasema ni wahamiaji kule. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ikaja majibu ya kiepidemiolojia kwamba Haya mauvimbe yanatokea zaidi kwenye black community kuliko kwenye community za watu weupe.
Dokta, kwa maelezo yako unavyosema na tafiti kama ambavyo umeweza kurejea, hili swala la rangi ya weusi kupata sana hili tatizo, unataka kuniambia ndio sababu hasa ama kuna tafiti zingine zinabainisha labda uwepo wa sababu zingine tofauti?
Inawezekana tafiti bado hazijawa na majibu ya moja kwa moja, lakini inawezekana labda kuna genes ambazo zipo ambazo zinaweza pia zikawa zinachangia kwa kiasi fulani kusababisha hii shida ionekane zaidi kwenye jamii ya watu weusi kuliko watu weupe.
Sasa ukiacha hiyo, nini hasa chanzo cha hili tatizo kwa wanawake?
Chanzo ni cells ambazo ziko kwenye kizazi, zinapopata vichocheo zinaanza kukua bila mpangilio, zinasababisha huu uvimbe, na mara nyingi hizi zinatokea katika umri ambao mtu anakuwa katika ule umri bado wa kuzaa, kwa sababu kunakuwa na hormones ambazo zinachangia kustimulate, sijui kuchochea hizi cells kukua na kusababisha uvimbe.
Sasa na namna gani ya kuweza kutibu hili tatizo kwa haraka?
Kwa haraka tunasema uvimbe wote unatakiwa utolewe kwa njia ya upasuaji, lakini pia kuna dawa ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza ukubwa wa shida, lakini sio kwamba utaondoa uvimbe 100%. Kwa hiyo hizi vimbe nyingi mara nyingi tunazitoa kwa operation.
Sijui kama kuna uhusiano, unisaidie daktari hapo, uhusiano wa uzazi kwa maana ya mwanamke kupata mtoto na huu uvimbe, pengine labda kutoa ama kubakiza unaweza kuleta athari katika hilo eneo.
Uhusiano uliopo ni kwamba uvimbe huu ndio unasababisha watu wasipate watoto, na ni mara chache sana kusema kwamba kutokupata watoto ndio unasababisha uvimbe. Kwa hiyo ule uwepo wa uvimbe unabana ule mji wa mimba kiasi kwamba mtu hawezi kupata ujauzito, mwisho wa siku anashindwa kupata watoto. Kwa hiyo watu wengi wenye uvimbe wa namna hii huwa wanashindwa kupata watoto, wanakuwa wagumba mpaka hapo watakapopatiwa matibabu ndio wataweza kupata watoto.
Na mwanaume kama mimi kwa mfano, na jamii kwa ujumla, tunakuwa na wajibu gani hasa kwa mwanamke ambaye pengine ana shida hii ya uvimbe kwenye kizazi?
Wajibu wa mwanaume ni kutoa msaada pale unapohitajika, kwa sababu saa nyingine wanapokuwa na haya mauvimbe pia hata wakati wa siku za hedhi wanapata maumivu makali sana wakati wa hedhi, lakini pia solution zaidi ni kumpeleka hospitali huyu mama afanyiwe vipimo na uchunguzi, na mwisho wa siku aweze kusaidiwa. Kama ni operation, aweze kufanyiwa operation mapema kabla umri ule wa kupata watoto hujaisha, ili aweze kupata watoto na kutimiza ile haja yake ya kuwa na familia.
Ni Dr. Luzinga Membe akizungumza kuhusu swala la uvimbe kwenye kizazi. Na moja kwa moja hivi sasa kwa jezi namba 7 Fatma Bala kwa ajili ya michezo. Karibu Fatma.
Asante. Nianze na ligi ya mabingwa Afrika leo, wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo, mnyama Simba inawakaribisha Al Ahly ya Misri katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Huo ni mchezo wa kundi raundi ya pili. Katika raundi ya kwanza Simba ilianza kwa kuichapa AS Vita nyumbani kwao DRC, huko Al Ahly ikiadhibu mabao 3-0 Al Merrikh. Mashabiki mpaka 10,000 wataruhusiwa kuhudhuria viwanjani nchini England kuanzia katikati ya mwezi Mei kama mpango wa serikali ya nchi hiyo kujiondoa kwenye heka heka ya corona. Waziri Mkuu Boris Johnson ametangaza mpango huo na wenye awamu 4 ukihusisha michezo katika ligi kuu ya England. Michezo kama gofu na tenisi yenyewe itaruhusiwa kuingiza mashabiki kuanzia Machi 29. Tangu mwaka jana, Yusuf, nchi hiyo ilizuia mashabiki viwanjani kama sehemu ya kukabiliana na janga la corona. Katika tenis, Andy Murray anasema hakushangazwa na Novak Djokovic kushinda taji lake la 9 la Australian Open, akisema vijana hawakuonyesha michezo wote wa maana. Djokovic mwenye umri wa miaka 33 alimshinda Mrusi Daniil Medvedev, kijana mwenye umri wa miaka 25, katika fainali iliyofanyika huko Melbourne na kushinda taji lake kubwa la 18 la Grand Slam. Mwingereza huyo aliyewahi kucheza na kuwa mchezaji bora namba 1 duniani anasema hakuvutiwa na mashindano hayo kwa namna vijana wote walivyokuwa hawatoi ushindani wa aina yoyote. Katika tetesi, niendelee au niendelee?
Endelea tu. Kabisa.
Mshambuliaji wa Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Norway Erling Haaland ameviambia vilabu vya England kwamba atahitaji paundi milioni 78 kuhamia huko msimu ujao kwa usajili. Lakini Arsenal inaamua kumsajili kiungo wa Ivory Coast Odilon dirisha lijalo la usajili. Winga wa Crystal Palace anasema kwamba anajiandaa kuilazimisha klabu yake kuitamkia na kutimuka kwenda kucheza kwingine msimu ujao, akitaka kupata changamoto mpya kwingine.
Huyo ni Wilfred Zaha. Ni Ivory Coast, lakini pia amekuwa Akihusishwa sana na kwenda timu ya Arsenal msimu uliopita, lakini bahati mbaya nafasi yake ikachukuliwa na Pepe. Mambo akawa misimu iliyopita mambo akawa ndio hivyo tena. Shukrani sana Fatma kwa 1 2 3 za kimichezo. Mengi tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili.com kwa habari za michezo, lakini pia na habari nyingi tofauti tofauti. Taarifa kubwa kabisa leo katika Amka na BBC, idadi ya vifo vitokanavyo na korona nchini Marekani vyafikia nusu milioni. Rais Biden amuru bendera kupepea nusu mlingoti kuomboleza. Utafiti mpya unabainisha kwamba zaidi ya robo tatu wanawake wote wenye asili Afrika duniani kupata uvimbe wa kizazi, lakini madaktari wana yao ya kusema. Na kodi ya ardhi nchini Rwanda yafikia asilimia 275, wananchi wanaanza kuuza maeneo yao kukwepa kutaifishwa. Na kufahamisha kwamba sasa hivi ni saa 12 dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Ni matangazo ya Amka na BBC. Moja kwa moja kwenye taarifa zingine, kufuatia kifo cha mwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Maalim Seif Sharif Hamad, Bi Dorothy Semu anakaimu nafasi yake kuanzia hivi sasa. Maalim Seif alifariki wiki iliyopita. Mbali ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho, alikuwa pia makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mmoja wa wanasiasa wa upinzani wenye nguvu na ushawishi mkubwa visiwani humo na Tanzania kwa ujumla. Kwa muktadha huo, Bi Dorothy anakiri kwamba nafasi hiyo ni mzigo lakini unaobebeka. Nimezungumza naye kwa njia ya simu.
Naona ni mzigo kwa sababu watu wanategemea makubwa kutoka kwangu na wanategemea pia chama chetu kionyeshe ukomavu na kuwa mstari wa mbele kwenye kuziongoza siasa za Tanzania. Lakini naamini ni mzigo ambao ni himilivu, ambao nitauweza kwa kushirikiana na viongozi wenzangu. Lakini pia suala la wanawake naona nalo linakuwa ishu, lakini naamini sio ishu kwangu kwa sababu mimi nimekuwa katibu mkuu wa ACT miaka 3. Kwa hiyo nimefika huku baada ya kupita kwenye michakato mingi ya uongozi, na nitakuwa kiongozi nikiwa na viongozi wenzangu ambao tutashirikiana kukiendesha chama na kuhakikisha kinakuwa chama chenye mafanikio makubwa zaidi Tanzania.
Sawa, chama chako kinahitaji kumpata mrithi wa Maalim Seif kwenye nafasi ya makamu wa kwanza rais visiwani Zanzibar. Hiyo ndio jukumu lako la kwanza baada ya kushika nafasi ya mwenyekiti?
Ndiyo, ni kweli majukumu yako mengi pamoja na hili, na sisi katiba yetu iko very clear kuhusu kutafuta hao warithi wa hivyo vyeo. Lakini kwa sasa kwa hizi siku 7 za mwanzo bado tunaomboleza na tunaamini utakuwa ni mchakato utakaofanywa kwa uaminifu mkubwa, uadilifu mkubwa, na kwa kuhakikisha kwamba tutapata mrithi ambaye atakwenda kushiriki kwenye siasa za Umoja wa Kitaifa Zanzibar na kwenye mambo ya chama. Tutakapokuwa tayari, nafikiri tutaelezea umma na umma utapata taarifa zote kwa wakati.
Na mwisho kabisa, siasa za upinzani nchini Tanzania si rahisi sana miaka hivi karibuni, hasa hasa. Unafikiri kwamba baada ya kushika nafasi hii unaweza kuwa na mtazamo tofauti kidogo?
Kwanza tunaviona vilivyo, lakini swala lolote ukiangalia historia nyingi, tuna imani kwamba nchi yetu itakwenda kuimarika. Ndio maana bado tupo na bado tunaendelea kukumbusha, tunaendelea kudai pale tunapoona haki zinaminywa. Kwa hiyo sio kubadilika mtizamo, ni kuendelea kufanya yale ambayo tunatakiwa kufanya ili tuhakikishe tunajenga demokrasia kweli ya siasa ya vyama vingi kwenye nchi yetu.
Ni kaimu mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo, Dorothy Semu. Nchini Rwanda, wananchi wanalalamikia kodi ya ardhi kupanda kupita kiasi baada ya serikali ya nchi hiyo kuongeza kwa asilimia 275 kodi hiyo. Baadhi ya raia wanahofu kwamba huenda ardhi yao ikapigwa mnada na serikali kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kushindwa kulipa kodi hiyo huenda ikataifishwa ardhi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu lakini pia kutetea haki za wananchi kwa ujumla wake yamepaza sauti kutaka serikali kutafakari upya juu ya kodi hiyo. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali na taarifa ifuatayo.
Ni katika barabara ndefu inayoelekea katika mji mdogo wa Nyamata, kilomita 40 toka mjini Kigali. Ni sehemu iliyo na kasi ya ajabu ya ujenzi wa nyumba za kifahari. Kando kando ya mji huu, mzee Kaitare analima shamba lake la kama heka moja ya mraba.
Ku buryo ubu ngubu ngiye nko
Sijataka hata kuuliza franga za kodi ninazodaiwa, kwani siwezi kuzipata. Nitalazimika kwanza kuuza nusu ya ardhi yangu ili niweze kulipa kodi ya ardhi inayodaiwa na serikali. Vinginevyo nahofia mali yangu itachukuliwa na serikali.
utanga ibya leta tuzabutwara.
Kulingana na sheria mpya, heka moja ya ardhi sehemu hii inaweza kulipiwa kodi ya franga zisizopungua 800,000 kama dola 800 kwa mwaka. Sehemu nyingi hapa kuna mabango ya ardhi inayouzwa. Wakazi wengi wanalazimika kuuza ardhi yao hata kwa bei ya kutupwa baada ya hofu ya mali yao kupigwa mnada kwa kukosa kodi ya ardhi.
Awali nilikuwa nalipa kodi ya takriban franga 13,000. Nilipokwenda kulipia kodi ya mwaka huu nikaambiwa kulipa zaidi ya 50,000. Nilitoka ghafla bila hata kulipa. Nasubiri kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ya sheria hii.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yakipaza sauti kuiomba serikali kusikia malalamiko ya wananchi. Safari Emmanuel ni kutoka muungano wa mashirika hayo, CLADHO kwa kifupi.
Ririya tegeko ry'imisoro y'ubutaka ni itegeko ku bwacu nka sosiyete sivile tubona yuko ribangamiye abaturage.
Sisi kama shirika la kiraia, sheria mpya ya kodi ya ardhi inamkandamiza mwananchi.
No muri période mbi, ubukungu bwagabanutse cyane, ntabwo cyari igihe n'Abanyarwanda.
Sidhani kwamba huu ulikuwa wakati mwafaka wa kuongeza kodi ya ardhi.
Serikali kupitia waziri wa fedha Uzziel Ndagijimana hivi karibuni ilitangaza kuwa wanatafakari uwezekano wa kushusha kodi hiyo ya ardhi.
Buchana. Ripoti za kiuchumi zinasema kwamba uchumi wa Tanzania umeendelea kukua na kuimarika kwa wastani wa asilimia 6.8 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na kulifanya taifa hilo kuwa miongoni mwa nchi chache zenye uchumi ambao unakuwa kwa kasi zaidi barani Afrika baada ya nchi ya Ethiopia. Yako maswali mengi ya kujiuliza, pamoja na korona na vita kule Tigray Ethiopia, inawezekanaje nchi hizi mbili, Tanzania na Ethiopia, kufanya vizuri kiuchumi wakati huu? Sasa kujadili hili kwa njia ya simu, awali kabisa nilikuwa na uchumi Beatrice Kimaro na Anton Mveyange, lakini kabla ya kuingia huko nilianza kwa kumuuliza Anton, unaposema ukuaji wa uchumi kwa mtu asiyeweza kujua kabisa, maana yake ni nini hasa na nini hasa kinaangaliwa?
Kuna vigezo vingi tunaangalia kwa ukuaji wa uchumi, lakini kwa uchumi mkubwa huwa tunaangalia vitu kama pato la taifa. Kadiri pato la taifa linavyokuwa na pato la taifa la mtu mmoja mmoja, maana yake kipato cha mtu mmoja mmoja pia kinaongezeka, na hiyo ni kiashiria kuzuri. Pia tunaangalia vigezo vingine, ukuaji wa biashara, mazingira ya biashara. Kwa mfano, ukiangalia mauzo ya bidhaa zinazoenda nje yanaongezeka kwa kiasi gani kila mwaka kama sehemu ya pato la taifa. Tunaangalia pia uwezo wa nchi kuhimili mifumuko ya bei. So kuna vigezo vingi, lakini kwa haraka haraka kama nilivyosema, pato la taifa ni kigezo kikubwa ambacho huwa kinaangaliwa kwa haraka haraka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi.
Sawa kabisa. Nije kwako Beatrice. Tanzania pamoja na Ethiopia zinafaa vizuri sana hivi sasa kwa mujibu wa ripoti sasa hivi kwamba zina kasi kubwa ya uchumi wake kukua, niseme hivyo. Labda nikianza na Ethiopia, pengine umetafiti kidogo, nini hasa siri ya uendeshaji wa mifumo yake ya kiuchumi pale Ethiopia?
Kwanza kwa kukumbushia, miaka 20 iliyopita Ethiopia ilikuwa miongoni mwa nchi tatu maskini zaidi duniani, ambapo per capita income yake ilikuwa chini ya dola 700 za Kimarekani. Lakini kuna hatua mbalimbali na kubwa zilifanyika kati ya miaka ya 2000 na 2018. Siri mojawapo iliyoifanya Ethiopia ikakua zaidi kiuchumi ni imekuwa na uwekezaji mzuri binafsi wa ndani pamoja na nje. Na sasa waziri mkuu tutaona ndugu Abiy ameonyesha uelekeo wake katika kujenga uchumi wa nchi hiyo kwa kuruhusu ubinafsishaji zaidi katika sekta ikiwemo sekta yao ya usafiri, miundombinu, lakini pia hata huduma mbalimbali katika nchi yake ya Ethiopia. Na ushahidi unaonyesha katika mwenendo wa shirika lake la ndege la Ethiopia Airline. Kwa hivyo wako mbali na wataendelea kukua zaidi kiuchumi Kwa sababu wameweka milengo ambayo ni mizuri, lakini pia wamezingatia kanuni za kiuchumi ambazo zinapelekea nchi hiyo kukua kiuchumi.
Nitakuja kwako Beatrice, nije kwako Anton tena. Tumsikia Beatrice akigusia kidogo Ethiopia. Kwako kwa upande wa Tanzania, unafahamu mataifa mengi yamekuwa yakisumbuka wakati huu wa janga la corona, lakini kwa Tanzania inaonekana kwamba bado wamesalia kwenye hali nzuri ya kiuchumi. Unaweza kusema nini hasa sababu?
Kwanza lazima nizungumzie kukua kwa bei ya thamani ya dhahabu ambayo Tanzania imekuwa ikipeleka nje. Ukiangalia kwenye takwimu zinazoonyesha sasa hivi, Tanzania imefanya vizuri sana toka hili janga kuingia, na tunajua hilo ni kwa nini. Janga la corona lilivyoingia, kila mtu akawa anakimbilia kununua dhahabu kama sehemu ya kuhifadhi mali na utajiri wao wa baadaye, na hivyo thamani ya gharama ya bei za dhahabu zikaongezeka, na Tanzania mauzo ya nje ya dhahabu yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini hilo la kwanza. La muhimu zaidi, Tanzania haikufunga mipaka yake. Haikufunga mipaka yake wakati wengine walifunga mipaka. Shughuli ziliendelea kama kawaida. Of course watu watasema kwamba kama wengine walifunga na wewe hukufunga, bado biashara kwa kiasi fulani imetetereka, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Tunaona pia Tanzania imewekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ambazo zina tija ya baadaye, tija ya muda mrefu, kama miundombinu. Na miundombinu ni muhimu kwa ajili ya kuboresha biashara ya ndani na ya nje, na hivi vyote ni sehemu ya gurudumu ya kukuza uchumi wa nchi.
Beatrice, Anton amegusia hapo kuhusu sekta. Unaweza kuongeza kidogo namna gani sekta za mbalimbali tuseme za kiuchumi na shughuli mbalimbali zinaweza kuwa na mchango kwenye ukuaji wa uchumi, kwa mifano hii ambayo imezungumza Anton, hasa hasa kwa upande wa Tanzania?
Nikimuunga mkono Bwana Anthony kama ambavyo amesema kwamba ukuaji wa uchumi unahitaji kuchangiwa kisekta. Kwa mfano sekta ya kilimo, viwanda, madini, usafirishaji na hata utalii ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini sasa ili sekta hizi nilizozitaja ziwe na mchango mkubwa, tunahitaji sana kuzifungamanisha, tunaita uchumi fungamanishi. Lakini kwa kufanya hivi kwa sekta nyingi zaidi, na hasa Tanzania na nchi nyingine, nchi yoyote inaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine na uchumi wake utakuwa.
Asante sana Anton, ni labda tuhitimishe kwa sababu ya muda. Janga la corona lipo, Ethiopia, Tanzania zinafaa vizuri kiuchumi, pengine kwa nchi zingine za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na kadhalika, labda zingefanya nini ama zifanye nini wakati huu ambapo kuna janga, lakini pia uchumi ukuaji wake pia ni muhimu?
Labda niseme kwamba kwa wastani nchi zinafanya vizuri, Tanzania iko juu. Nini cha kufanya? Kuna haja ya serikali kuangalia uwezekano wa kuzisaidia sekta ambazo zinapeleka bidhaa nje ya nchi zao. Tumeona hili kwa Kenya wamefanya kwenye sekta ya chai, tunaona katika Uganda wanajaribu kufanya kwenye sekta ya kahawa, na nadhani nchi nyingine zinaweza zikafanya hivyo. La pili, ni muhimu kuzingatia nchi pia kujenga uwezo wa ndani. Namba tatu, nataka nizungumzie tuache kutegemea zaidi mazao ya biashara ambayo tumeyazoea, kahawa, chai, dhahabu. Tuanze kujenga uwezo wa kuzalisha mazao ya viwandani. Na mwisho, nchi zote lazima zifungamane. Tunawezaje kuishi pamoja kwa kutegemeana, kwa kusaidiana, badala ya kushindana kusikokuwa na tija?
Ni mchumi Anton Mveyange huyo akikamilisha gumzo asubuhi hii. Alisikika pia mchumi mwingine Beatrice Kimaro kutoka nchini Tanzania. Jioni ya leo yapo matangazo mengine ya Dira ya Dunia, na usiku kupitia Star TV nchini Tanzania utatazama matangazo mengine ya Dira TV. Mtayarishaji wa matangazo haya ni Leonard Mubali, fundi mitambo ni Esther Luambano, mimi ni Yusuf Mazimu. Endelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kesho asubuhi muda kama huo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.